Wanahabari. Tunaye mwenyekiti wa tume pamoja na wajumbe wa tume ambao leo wanakutana nasi mara baada ya kuwasilisha ripoti hii. Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu Mohamed Chande Othman, naomba nikukaribishe uzungumze na wanahabari kutoka vyombo mbalimbali vya habari vikiwemo redio, magazeti, mitandao ya kijamii pamoja na televisheni. Karibu.
Ndugu zangu wahariri, waandishi, assalamu alaikum, habari za asubuhi. Kwa niaba ya tume nawashukuru kupata fursa hii ya kuwa hapa na sisi tume mara tu baada ya kuwasilisha ripoti yetu kwa Mheshimiwa Rais ambaye kama tunafahamu ndio mamlaka iliyotupa kazi hii tarehe 20 Novemba mwaka jana 2025, ambayo tulifanya kazi hiyo na kuwasilisha rasmi ripoti yetu wiki iliyopita. Kwa tumeona ni vizuri tu tukikutana ili tuweze kuwapa fursa ya kuuliza maswali, lakini pia na sisi kuweza kufafanua mambo mengine, kwa sababu nyinyi kazi yenu pia ni kuelewesha, kuelimisha jamii kwa yaliyotokea. Lakini kama utangulizi niseme tu kwamba tume kazi yake ya msingi ilikuwa ni kubaini hoja. Kubaini hoja kwa Kiingereza tunasema ni fact finding. Tunabaini hoja kutokana na ushahidi uliowasilishwa mbele ya tume, kujibu zile hadithi za rejea tano sita ambazo tumepewa. Kwanza tuliambiwa, tulielekezwa tubaini chanzo cha ghasia zilizotokea tarehe 29 OCTOBER na siku chache baadaye, na sisi kwenye uchambuzi wetu tulibaini chanzo ambacho kinakwenda kwenye mizizi, lakini pia vichocheo. Kwa tulibaini vitu viwili, lakini yote ni chanzo. Chanzo kinakwenda kwenye mizizi ya vichocheo, na nikatoa mfano ni kama vile mafuta ya kijamii na mengineo yaliyotokana na kilichotokea tarehe 29 OCTOBER. Jingine lilikuwa ni kuangalia swala la kubaini, kuzuia na kudhibiti kilichotokea. Unajua vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vina wajibu wa kubaini, kuzuia, kudhibiti. Ngazi tatu hizo. Kwa hilo pia tulifanyia kazi. Nyingine tuliyofanyia kazi ni swala la utawala wa sheria, swala la uwajibikaji, swala la maridhiano na masuala ya katiba mpya, na tumekuja mapendekezo ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Sasa kama nilivyosema, nisema kwamba tume tulipewa siku 153 kufanya kazi na tulifanya kazi mfululizo kwa siku hizo 153. Tulitegemea ushahidi gani? Ushahidi mkubwa tuliotegemea ni ushahidi ambao umetolewa chini ya kiapo kwa maandishi au kwa mtu kuapa mbele ya tume. Washahidi wanaokuja mbele ya tume wameapa, na wengine wameapa kwa kiapo cha maandishi, kwa lugha nyingine tunaita affidavit evidence, ushahidi wa kiapo ambao pia unaweza kutolewa mahakamani. Na kwenye ushahidi wa viapo kwa ujumla vya raia ni viapo 953. Viapo kutoka kwa raia, viapo 953. Viapo kutoka polisi ni 26. 26. Kwenye kitu kingine tuliotegemea pia ni madodoso kwa njia ya mtandao au madodoso kwa watu kupewa na kujaza. Tulipata madodoso 4891 ambayo yalikuwa na maswali maalum. Kila dodoso la swali maalum inahusiana na hadithi za rejea ambazo tulizopewa. Lakini pia tumetegemea sana mikutano ya hadhara na mikutano na makundi maalum. Kufanya mikutano mingi ya hadhara kwenye mikoa yote 11 tuliotembea, tuliozuru, lakini pia na makundi maalum, makundi 201 iliyohudhuriwa na watu 3565. Kwa hiyo hatukutegemea ushahidi mkubwa kutoka polisi, pamoja na kwamba polisi na kilichotokea ni swala la uvunjifu wa amani, na sheria ya polisi na wasaidizi sura 300 inasema kwamba jukumu la polisi ni kulinda amani, kifungu cha 5, kulinda amani, kulinda mali za watu na kulinda uvunjifu wa amani, law and order. Law and order ni kazi ya polisi. Jukumu kubwa la kudhibiti ilikuwa la polisi, lakini vyombo vingine vilishiriki, lakini la polisi. Kama ingekuwa vita ya ndani ingekuwa chombo kingine, ingekuwa vita ya kimataifa ingekuwa chombo kingine. Lakini unaona huo ushahidi tegemea mkubwa ni kutoka kwa waathirika na watu wengine walioguswa na ghasia. Lakini la mwisho ambalo muhimu kabla sija ni kwamba tume hii imekutana ana kwa ana na watu 6505. Imekutana ana kwa ana na watu 6205. Sasa nyinyi siku hizi mnatumia simu ya viganja, jiulize, je, tume gani kwa siku 153 imekutana ana kwa ana na watu 6205? Jiulize, itakujibu. Hakuna duniani. Sisi kwa siku 153 kwa siku tumesikiliza mashahidi na kuhojiana na watu 40 kwa siku, kwa siku moja. Jumla ya watu ambao tumefanya mawasiliano nayo kwenye kipindi hichi ni zaidi ya 63,000 kwa mahusiano tulioona ana kwa ana, waliotuandikia barua, waliotumia message, waliojaza madodoso ni zaidi ya 62,700. Na kama nilivyosema wakati na kabidhi ripoti, ni sawa sawa kwa wakazi wote wanaoishi Bagamoyo au wanaoishi Tukuyu au wote wanaoishi mji wa Korogwe, ni watu ambao tumegusana nao na ito. Kwa hiyo tume tuliamua tangu mwanzo tumsikilize kila mtu, Tusikize kila mtu, tusimnyime fursa mtu yoyote, na twende kwa undani na kwa upana wa nchi yetu. Ndio maana tumekwenda hiyo mikoa 11, wilaya 21 na maeneo mengi tu, ili kutafuta ushahidi. Na kama nilivyosema awali, sisi kazi yetu ni kubaini hoja, kubaini hoja, kubaini hoja. Kwa hiyo nimesema hii utangulizi, lakini nimruhusu nimwalike Dr. Juma ambaye kama mnavyofahamu alikuwa mjumbe wa tume ile ya Jaji Kipenka iliyosikiliza tuhuma za mauaji ambazo zinahusu wale wachimba madini hapa Dar es Salaam, na yeye alikuwa mjumbe na amekuwa bahati nzuri mjumbe wa tume hii. Aelezee kidogo kuhusu hizi tume za uchunguzi, yetu ikoje, tume za kimataifa zinakuwaje, kwa bado tunaelewa kuna wengine wangependa tume za kimataifa, lakini hii yetu ikoje na hizo kimataifa zikoje, na sura gani? Karibu.
Nakushukuru sana mwenyekiti. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana.